Gilly Bonny Online TV.
Mchana huu tunazo taarifa mbili. Ya kwanza ni ya kuhusiana na mkusanyiko mkubwa ambao utafanyika kesho ambao unahusisha timu za Yanga na Simba. Lakini taarifa ya pili ni taarifa za uongo ambazo zimesambazwa na mtu ambaye nitamsoma mtandaoni zikiarifu kufariki kwa binti anayedaiwa alifanyiwa vitendo vya kikatili vya kubaka na kulawitiwa, shauri ambalo tulikuwa nalo tunaendelea nao kiuchunguzi hivi karibuni. Kwa ujumla, hali ya jiji la Dar es Salaam ni shwari. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kiusalama ambavyo ni vya dola na wananchi vinaendelea kufanya kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa salama, na kwa ujumla Dar es Salaam iko salama. Kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ni siku ya Alhamisi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka 2024, kwenye uwanja huu maarufu wa Benjamin kutakuwa na mchezo wa soka wa watani wa jadi kati ya timu ya Simba na Yanga, zote za jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kuanza saa 1 kamili za jioni katika uwanja huo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatambua uwanja ule una uwezo wa kuchukua watu 60,000. Kundi hili ni kubwa la mkusanyiko ambao linahitaji miundombinu thabiti ya kiusalama, na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wengine wa kiusalama wamejipanga vizuri kuhakikisha kuwa kabla, wakati na baada ya mchezo huo usalama kwa watu wote watakaokuwa eneo hilo utakuwa umeimarika kwa kiwango cha juu. Jeshi linasisitiza kwamba ni marufuku, narudia, ni marufuku na haitakubaliwa kwa mtu yoyote isipokuwa wale wenye kazi maalum ya kiusalama kwenye eneo hilo kuingia eneo hilo na silaha ya aina yoyote. Narudia, haitaruhusiwa kwa mtu yoyote isipokuwa wale wenye jukumu la usalama wa eneo hilo kuingia na silaha ya aina yoyote. Ukaguzi utakuwa ni wa hali ya juu, lakini pia tumesisitiza wale ambao hawana kadi maalum za kuingia kwenye uwanja ule pamoja na magari, basi hawataruhusiwa kufanya hivyo. Magari ambayo hayana kadi yatawekwa nje ya uwanja ule. Kwa hiyo jeshi linawahakikishia kwamba wapenzi wa timu zote mbili hizi wafike mapema kwenye viwanja vile, ambapo milango ya uwanja ule itafunguliwa mapema na watu wakate tiketi zao kwa kutumia mifumo ambayo imeelekezwa. Ni vizuri watu wakifika kwenye uwanja ule wakawa wanaingia uwanjani badala ya kuzunguka zunguka na kutafuta tiketi kwenye uwanja ule wa Benjamin William Mkapa. Mtakumbuka hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali na taarifa mbalimbali kumekuwa na shauri ambalo linachunguzwa na liko kwenye hatua za mwisho, na taarifa yake itatolewa na msemaji wa jeshi la polisi. Lakini kabla ya taarifa za mwisho za maendeleo ya uchunguzi na upelelezi wa shauri hilo lililomhusu dada mmoja aliyefanyiwa vitendo vya kikatili, Hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii, mtu ambaye amefuatiliwa na kukamatwa ambaye amejulikana kwa jina la Amosi Lutakilemberwa Luiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta Wazo Kinondoni, amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuwa binti huyo ambaye shauri lake linachunguzwa amekutwa tayari amepoteza maisha, kwa maana ya kufariki wakati shauri lake likiwa linachunguzwa. Taarifa hizo ambazo zimetolewa na mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina Luiza, ambazo amezirusha mtandaoni mwezi huu wa Agosti, baada ya kufuatiliwa zimebainika ni za uongo, za ukweli, zenye lengo za kuzusha taharuki kubwa na kuingilia masuala ya kiuchunguzi. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za makosa ya kusambaza taarifa ya uongo kuwa binti huyu ambaye ni mlalamikaji katika shauri ambalo linachunguzwa la kufanyiwa vitendo vya kikatili vya kubakwa na kulawitiwa kama taarifa zilizotolewa za awali, yuko hai na si kweli kama mtuhumiwa huyu Amosi Lutakulembera Luiza mwenye miaka 54 kama amevyozungusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kujiepusha na kutoa taarifa za uongo ambazo hawana uhakika nazo, kwani kufanya hivyo ni kosa. Lakini jeshi la polisi litaendelea kuheshimu katiba kwa watu wanaotumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni, lakini maoni ambayo yanakwenda sambamba na sheria na hayakinzani na sheria, au ibara hiyo ya maoni haitumiki vibaya kwa kupotosha umma au jamii na kutoa taarifa ambazo zinajenga taharuki. Jeshi la polisi linaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuwapa ushirikiano watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia kutupa taarifa mbalimbali za kweli ambazo zimeendelea kusaidia kuliweka jiji la Dar es Salaam salama, ambalo limetuwezesha kuweza kuwafikia watuhumiwa wa vitendo vya kihalifu kabla hawajatenda makosa. Na huo ndio mkakati wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana navyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.